Ulimwengu ukiadhimisha siku ya saratani kwa watoto, hospitali ya saratani ya Bungoma imewahamasisha wananchi wa Bungoma kuhusu mbinu za kukabiliana na ugonjwa huo. Hii hapa taarifa zaidi na Samwel Oyondi.
Akizungumza na kituo hiki, afisa mkuu wa hospitali ya saratani ya Bungoma Flavian Mkangai amesihi wananchi kutembelea vituo vya afya kwa ukaguzi licha ya kuwa na afya nzuri.
As today we are celebrating the International Childhood Cancer Day, I want to let people know that cancer is not a killer disease. Like you have seen from our own survivor, cancer can be cured as long as you come for the screening as early as possible. Don't assume if you're having some, you are feeling fine, you are okay. Just come for screening. It is better to be screened than to stay home assuming you are okay. If you are found with cancer, they will do staging after doing some scanning. From that staging, they will know which management you'll be given. Mtu anayeugua kansa ni sawa sawa na mtu ule anayeugua ugonjwa wa pressure na ugonjwa wa sukari, kwa sababu saa hizi tuna matibabu ya kansa. Ukikuja hospitali unaweza tibiwa na uishi maisha kawaida kama mtu yule mwingine.
Kauli yake iliungwa mkono na mhasiriwa wa ugonjwa wa saratani Mama Welgina Nekesa anayeamini kuwa amepona kutokana na ugonjwa huo.
Ajabu ni kwamba watu wengi wanaona ya kwamba kansa ni kama hukumu ya kifo. Ndugu zangu waliona kwamba nitakufa, watoto wangu wakaona kwamba nitakufa, hata marafiki waliona kwamba nitakufa. Lakini mimi nilikuwa na msimamo mkuu, maana niliporudi nikaambia wale tunafanya nao kazi kwamba nimeambiwa niko na kansa. Walianza kuhofia, hata wakaanza kulia. Nikawauliza, mnalia nini? Nikamwambia kansa si kifo, nani amesema ninakufa? Nikamwambia imejulikana tu ninagonjeka nini, kwa hivyo nitatafuta matibabu. Nilianzishwa matibabu immediately. Niliambiwa nitaanzishwa chemotherapy na radiotherapy. Nikaweza kufanya hizo zote kwa wiki 5. Nilipata chemo 5, nikapata radiotherapy 25. Na nashukuru Mungu kwamba wakati nilianza kutumia, baada ya wiki kama 2 maumivu yalienda yakiisha. Kansa ni ugonjwa kama mwingine, na ukifuata matibabu, ukijulikana mapema kwamba una kansa na ufuate matibabu jinsi inavyotakikana, unapona na unapona. Wakati huu ninahisi nimepona, japo bado huwa narudi clinic. Clinic ambayo nitarudi mwezi wa 4, nitarudi kama nimefanyiwa pap smear ili kuona kama imeisha kabisa, lakini ndani yangu ninahisi ya kwamba kansa imeisha katika mwili wangu.
Nikiripotia West TV kutoka Bungoma, mimi ni Samwel Oyondi.
Na mtazamaji, labda kiangazia zaidi kimuktasari saratani ya watoto. Utafiti uliochapishwa mwaka uliopita mwezi Machi na jarida la matibabu la Lancet ulimwenguni liliweza kuthibitisha kwamba kiwango cha watoto wanaopata saratani imeongezeka kutoka asilimia 13 kati ya mwaka wa 2001 na mwaka wa 2010 ikilinganishwa na ile miaka ya 80. Na ugonjwa huo ulifanyiwa utafiti na taasisi ya kimataifa ya utafiti dhidi ya saratani, na matokeo yakaonyesha kwamba watoto 140 kati ya watoto milioni 1 wenye umri tangu kuzaliwa hadi miaka 14 wanapata saratani kila mwaka, tofauti na miaka ile ya 80. Na saratani ambayo imeweza kutajwa kwamba imekithiri sana kwa watoto ni ile saratani ya damu, ndio inaongoza kukumba zaidi watoto, ikifuatiwa na saratani ya uvimbe kwenye mfumo wa fahamu.